Afadhali sasa na wewe umeanza kufanya kazi. Maana
Kaka, ushaanza uchokozi wako. Mimi sitaki.
Unadeka sana mwana. Unadeka mno. Sikia. Unajua kuna maisha baada ya hapa. Itafika wakati unatoka kutegemea wazazi, unaenda kujitegemea wewe na unategemewa na watu. Sasa jiendekeze tu.
Hivi itafika kipindi eti Kabobu unakuja wewe na familia yako au marafiki zako nyumbani kwangu.
Wakati wa Mungu ni sahihi sana. Wakati ukifika itakuwa hivyo. Muombe tu Mungu. Sasa afadhali nimekukuta peke yako. Kuna kitu nataka tuzungumze
Karibu.
kuhusiana na mama.
Mama kafanyaje?
Sio kwa ubaya lakini. Na naomba tafadhali usininukuu vibaya. Ujue Precious. Kuna namna hapa ndani naishi naona kama natengwa hivi. Nahisi kama nanyanyaswa, yani sipewi zile haki za msingi. Kwa sababu mama kila nitakachomuomba hanipi. Kila nitakapohitaji mama awe kama backup kwangu simpati. Kila kitu utasikia tu nenda kamwambie baba yako, nenda kamwambie baba yako.
Asa kaka Bobu, hilo silipo hata kwangu. Ni mara ngapi mimi kila kitu ninachomwomba mama, mama ananiambia sio jukumu lake, ni jukumu la baba. Tuishi naye hivyo. Inabidi tumzoee, hayo ndo madhaifu yake.
Hapana ise. Hapana. Ni kumuendekeza. Mimi nishagundua. Nimekaa nikafikiria nikapata jibu. Mama mimi ananinyanyasa kwa sababu hajanizaa yeye. Kwa hiyo anahisi akinipa kitu au akinisaidia mimi nitapata, yeye atakosa.
Kaka Bobu, muogope Mungu. Hivi watu wengine hata wasiotujua wanajua mimi na wewe tumetoka tumbo moja. Mama anavyokutreat vizuri, leo hii unasema kitu kama hicho, unapata dhambi.
Sikia mimi nikuombe kitu kama hutojali. Unajua wewe umesoma? Degree ni kubwa sana. Naomba uitumie degree yako kulibalance hili swala. Kwa sababu wanawake wote sasa hivi wanahitaji usawa, yani 50-50. Lakini kwa nini mama yeye haishi na baba kwa 50-50? Kwa nini anamwachia baba kila kitu?
Nisikilize, hayo ni maisha yao binafsi na upaswi kuyaingilia, tunataka tuachie wenyewe. Yaani kwanza ushanipotezea na muda wa kuendelea na hii kazi.